Naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanawawakilisha Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wenzake 18 kwenye kesi namba 36 ya mwaka 2022 ambayo ipo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Masijala Kuu mbele ya Mheshimiwa Cyprian Mkeha Jaji. Kesi hii leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuja kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Jaji juu ya tarehe ambayo jaji anategemea kutoa hukumu ya kesi ambayo imedumu kwa miezi mingi. Lakini moja ya kitu ambacho jaji alihitaji kujiridhisha leo ni kama pande zote zimeshaleta mawasilisho ya mwisho kama ambavyo mahakama ilikuwa imeagiza. Sasa baada ya kujiridhisha kwamba pande zote zimeshatekeleza wajibu huo, basi mahakama imeagiza kwamba tarehe 14 ya mwezi Disemba saa 8:30 mchana mahakama itatoa hukumu kwenye kesi hiyo ambayo muda mrefu imekuwa ikifuatiliwa na watu kwenye Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Mimi nashukuru kwamba kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Jaji, ameendesha kesi kwa umahiri mkubwa toka tumeanza. Misingi ya haki imezingatiwa sana, kila upande ulipata nafasi ya kutosha ya kufanya dodoso kwa mashahidi wa upande mwingine, na mpaka tunafika leo kwa kweli sidhani kama kuna upande utasema umekosa haki yoyote ambayo itakuwa wapate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo limekwenda kwa ustadi mkubwa kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kwenye utoaji wa maamuzi mahakama itatenda haki.
Na pengine kwa kumalizia, labda kama wengine watakuwa hawana maswali, kesi itakapotolewa hukumu na maamuzi akaja pengine labda na kile ambacho hakitokuwa upande wenu, kuna hatua zozote ambazo mtachukua ama mtakuwa mmeridhika?
Kwanza tuseme kesi ni ya mteja, kwa hiyo mwisho wa siku maamuzi yoyote ambayo yatakuwa yametolewa mwisho wa siku ni maamuzi ambayo ni ya mteja. Sasa maamuzi yote yakitoka, kama ni ya kupendeza au sio ya kupendeza, tutategemea maelekezo ya mteja anataka nini, lakini inajulikana kwamba upande wote ambao unakuwa hujaridhika na maamuzi kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a una hatua zingine za kuweza kufanya, kwa sababu Mahakama Kuu ni moja ya mahakama, lakini bado kuna hatua nyingine ambazo unaweza kuzichukua kama kuna sababu ya kufanya hiyo.
Tumeona upande wa Chadema wamejitokeza kwa wingi wanachama wao, lakini upande wa wateja wako hatujaona. Labda kuna lolote ambalo limefanya wasitokee?
Kwanza lazima tujue upande wa Chadema waliokuja wengi ni wanachama wa kawaida, ndio maana hujaona hapa viongozi wakubwa wa chama, kwa sababu wanaamini wana majukumu mengine ya msingi ya kufanya. Kwa hata wateja wetu, kwa sababu ni wabunge, wana majukumu ya kitaifa wanayofanya, pasingekuwa na sababu ya kuja kwa ajili ya kutajwa tu kesi wakaacha kutumikia taifa ambalo linawategemea waweze kutimiza wajibu wao.
Naitwa Deogratias Mahinyila. Kifupi ni kwamba shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya necessary orders na maelekezo ya mahakama, kwa sababu tarehe ya mwisho mahakama ilikuwa imeeleza pande zote baada ya kuwa shauri limesikilizwa ni kwamba leo tuje ili mahakama ijiridhishe kama pande zote zimeweza kufanya mawasilisho yao ya mwisho ili mahakama iweze kupanga tarehe ya uamuzi wa shauri hili. Kwa hiyo zoezi hilo limeshafanyika kwa sababu ilikuwa hadi leo saa 9:30 jioni, kwa maana ya alasiri ilikuwa inatakiwa kwamba pande zote ziwe zimesha ya faili hayo mawasilisho yao ya mwisho, kwa maana hizo final submission, ili mahakama iweze kupanga tarehe ya uamuzi, na zoezi hilo limeshafanyika na mahakama imepanga kwamba uamuzi wa shauri hili utakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka 2023 saa 8:30 mchana ndo mahakama itatoa uamuzi wa shauri hili ambalo limekuwa likiendelea kwa kipindi kirefu.